Leo ni siku nyingine, ni kukaribishe sana katika utaratibu ambao tumekuwa nao muda mrefu wa kukutana na watu ambao wana experience fulani, wana mafundisho fulani, wana vitu vya aina fulani, wana madini fulani ambayo wakitupatia au wakikupatia wewe, basi kuna namna yanaweza yakakusaidia. Lakini pia nilikwambia kwamba tuna utaratibu ambao tumeuanzisha baada ya kufanya mahojiano na watu fulani, kuna muda huwa tunaurudia tena kwa ajili ya maswali yako wewe ambao uliyauliza kuhusiana na hao watu, kwa sababu mimi ninapofanya nao mahojiano inawezekana nisiulize swali ambalo wewe unaweza ukaliuliza. Kwa hiyo huwa tunatoa hiyo nafasi na tulitoa hiyo nafasi kwamba tutamuuliza Prophet David Richard, na leo tumekuwa naye hapa kwa maswali yako mengi atayajibu.
Amen.
Mtumishi kwema,
Kwema, namshukuru Mungu. Karibu tena.
tunashukuru sana, asante.
Karibu nyumbani.
Shalom ni tafsiri yake nini?
Amani.
Amani.
Amani kama vile anasema amani iwe nawe, ndio maana ya shalom. Shalom, salem, maana ina maana moja.
Okay.
Amani
Ni lugha gani hiyo?
ya Kiebrania.
Ebrania. Kwa sio mbaya.
Sio mbaya.
Anaweza akatumia mtu wa dini yoyote.
Mtu wa dini yote. Ni kama Waislamu wana alhamdulillah. Haimaanishi kwamba Mkristo siwezi kusema hivyo, ni lugha ya Kiarabu tu ile.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ai, nakusalimia mimi hapo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah. Tuko sawa bana. Sawa. Watu wameuliza maswali mengi sana.
Ndio.
Kwa mfano kwenye YouTube kuna maswali kama 200 hivi.
Ndio.
Ukija Instagram kuna maswali kadhaa.
Ndio.
Ukienda Facebook kuna maswali kadhaa. Kote huko niliposti, kwa kila sehemu kuna maswali.
Ndio.
Sasa watu wakiuliza maswali wanataka majibu, uwasaidie, uwajibu.
Ndio. Ndio.
Mimi naanza na swali langu binafsi.
Ndio.
Ulisema kila mtu ana malaika.
Ndio.
Na wewe pia waga una malaika pia.
Na malaika. Ndio.
Na katika stori yako, katika ushuhuda ambao uliupitia wewe, ulitueleza kwamba kuna muda ulikuwa unawaomba wale kama kuna kitu wakusaidie nini nini.
Ndio.
Inakuwaga hivyo?
Namwomba Mungu, lakini una Mungu unajua ngoja nikwambie, malaika ni kama walinzi wa maisha yetu. Haumuombi malaika, hamna mahali ambao hata mwenyewe sijawahi kumfunza mtu kumwomba malaika, ila unaweza ukamtumia malaika. Biblia inasema wapo kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wameokoka, wale ambao wameteuliwa. Angels katika kitabu cha Waebrania kinaongelea hivyo kwamba angels wapo kwa ajili yetu sisi. Mungu amewaweka maishani mwetu ili watusaidie, watupe assistance pale ambapo tunahitaji msaada. So sisi tunamwomba Mungu, alafu tunatoa command au amri kwa malaika. Lakini sio kila malaika unaweza ukamwamrisha, kwa sababu unamwamrisha yule malaika tu ambaye yuko maishani mwako, bodyguard wako.
Okay.
Huwezi tu kaanza kuamrisha random angels. Kwa hiyo ni wale tu ambao wako maishani mwako unaweza ukawapa amri ya kufanya vitu viwili vitatu. Na inawezekana kabisa.
Inawezekana.
Ni kama vile mchawi ana mapepo au ana majini. Ushasikiaga mtu anafuga majini?
Yeah, nishasikia sana.
Basi sisi na sisi tuna malaika ila hatuwafugi.
Huwezi kuamrisha chochote.
Unaamrisha?
Ukawaomba kitu chochote.
Unaweza.
Unajuaje hapa malaika ninao na nikisema kitu wananisikia na wanakifanyia kazi?
Ili uweze, Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ya kitu ni muhimu sana. Kwa mfano elimu ya malaika, mimi nashindwa napata shida nikiona mtu anaipinga wakati ni viumbe ambao actually asilimia kubwa ya watu kwa nini hawajafa duniani Davis, hata wewe, ni kwa sababu yuko malaika ambaye amekupigania na kulinda sana.
Yeah. Okay.
So malaika anaamrishwa au anapewa amri pale ambapo kwanza una maarifa. Ni kama elimu.
Yeah.
Ukiwa na elimu ya kutosha na ukiwa unafahamu unachofanya kwa imani. Maana ni mambo ya imani.
Yeah.
Mungu mwenyewe, hamna mtu ambaye tulizaliwa na Mungu, tumemkuta duniani by faith, kwa imani.
Yeah.
So everything is by faith. Ukiwa na imani ya kutosha, you can command angels. Vizuri sana, inawezekana.
Mtu anaipataje hiyo? Yaani anapataje sasa hiyo elimu ya kujua sasa ili aweze kumwomba malaika na aweze kumsaidia, au kumwomba Mungu ili malaika yeye amwamrishe malaika aweze kumsaidia?
Ndio.
Hiyo elimu anaipata wapi?
Kwenye Biblia.
Kwenye Biblia.
Biblia tangia kitabu cha Mwanzo mpaka cha Ufunuo cha mwisho kwenye Biblia kinaongelea malaika. Malaika walionekana katika kitabu cha Mwanzo waliitwa makerubi. Kulikuwa kuna aina ya malaika anaitwa makerubi. Makerubi ambao walimzuia Adam kurejea katika bustani alivyofukuzwa. Biblia inasema Mungu akaweka makerubi wawili na upanga wa moto ukawa unazingira.
Kitabu cha Mwanzo kinaongelea viumbe hivi. Kitabu cha Ufunuo kinaongelea jinsi Yohana wa Ufunuo alivyoweza kupata mafunuo akapelekwa mbinguni akaona watu niliona kuna watu wana comment wanashangaa mimi nimeona malaika. Katika Biblia ambao tunaisoma, kuna katika kitabu cha Ufunuo Biblia inasema kisha nalimwona malaika mmoja akishuka kutoka mbinguni amevaa wingu. Nguo yake ni wingu. Mimi ningekuja nikakwambia hivyo Davistar ungenishangaa. Ila katika Biblia wanaamini kama kuna mtu ameona malaika amevaa wingu, ila haina tatizo. Mimi nakuja sasa hivi kwenye majira haya nakwambia nimemwona malaika wa Bwana mrefu amefika mpaka kwenye mawingu. Hiyo mimi naongea vitu vya ajabu. Ila kuna malaika amevaa wingu, tunakubali Kwenye Biblia.
Kwenye Biblia.
So elimu ya malaika inapatikana kwenye maandiko ya Bwana. Mimi mwenyewe sijatoa mahali popote, bali kwenye maandiko niliamini nilichokisoma, nikamwomba Mungu, Mungu akanifunulia.
Kuna mtu anaweza akahitaji kuongozwa, akafundishwa jinsi ya kuipata hiyo elimu.
Kanisani kwetu mimi najaribu sana kwa ngoja nikwambie. Sisi watumishi wa Mungu tumeitwa kwa wito mmoja wa kuwaelekeza watu kwa Kristo. Ila kila mtu ana ujumbe wake. Musa alikuwa anahubiri juu ya deliverance, kwa Kiswahili anasema kutoka sehemu moja kupelekwa nyingine, ukombozi. Ndio maana alitumika kuwakomboa wana wa Israeli kutoka kwenye ngome ya Farao. Ukija katika Isaya, Isaya alikuja kutangaza juu ya ujio wa Yesu Kristo. Ukija katika Elia, Elia alikuwa anamwabudu, anamhubiri Mungu wa moto. Ndio maana Elia anaitwa Mungu wa Elia anaitwa the God of fire. Elia alikuwa akikaa sehemu anasema moto ushuke kutoka mbinguni, moto unashuka. He was preaching fire. Kwa hiyo jumbe zetu, Yohana Mbatizaji alikuwa anahubiri ubatizaji tu. So mimi nimekuja kufunua tu mawili matatu ambayo nimefunuliwa na Mungu juu ya ulimwengu wa roho. So ukija kanisani kwetu kuna mengi ambayo hata mtu asijangaike hata kuja kanisani huko mbali. Aingie YouTube Prophet David Richard. Kuna mawili matatu atapata juu ya elimu hii ninayokuambia.
Jina nani?
Prophet David Richard.
Sawa.
YouTube.
Kabla tujaendelea, Afrika Katika viongozi wa kidini wakubwa wale, amefariki mmoja wapo, TB Joshua.
Ndio. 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 Prophet TB Joshua.
Ehe, hiyo kwa wewe kama wewe.
Ndio.
Ile kibiblia na kiimani, yule yuko wapi sasa hivi?
Ndio.
Anaenda wapi baada ya kufariki pale?
Anaenda mbele za haki, mbele za Mungu. Kwa sababu ya hakuna mtu ambaye anajua mwanadamu anaendaga wapi ila kwa kufunuliwa na Roho wa Mungu, okay? Ila kwa tukiongelea kwa jinsi ambavyo Prophet TB Joshua amekuwa au Senior Prophet TB Joshua amekuwa akimtumikia Mungu, sisi wote tunakuwa inspired. Mimi mwenyewe nimekuwa inspired na maisha yake, wokovu alioishi na huduma alioifanya na kila kitu. Unajua, ngoja nikwambie Davistar. Yesu Kristo alipingwa na watu ambao hawakuwa duniani, walikuwa makanisani, masinagogi.
Okay.
Viongozi wa dini walimpinga Yesu Kristo. Prophet TB Joshua amejikuta yupo kwenye wimbi kubwa sana la kupingwa tangia alivyokuwa hai. Na hadi sasa hivi kuna watu bado wanaongea. Mtu amefariki lakini bado kuna binadamu wanaongea. So my point ni nini? Hakuna mwanadamu chini ya jua ambaye amekamilika. Hakuna mtu wa Mungu yoyote ambaye labda, unajua shida tunadanganyana sana kwamba sisi ni watakatifu.
Okay.
Hamna mtu mtakatifu. Mungu peke yake ni mtakatifu. So na Biblia inasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Siku ukiwa mtakatifu unakufa.
Unakuwa umekamilika sasa.
Ukikamilika kama Mungu, umekuwa miungu wawili, unakufa.
Kwa nini unakufa?
Kwa sababu Mungu peke yake ndo aliyokamilika.
Sasa mpaka ukamilike, si Mungu akakufanya ukamilike hivyo?
Ndio haitakuja kutokea as long as wewe upo ndani ya huu mwili. Labda ukiwa huko umetoka kwenye huu mwili, nikiwa naongelea umekufa sasa. Hapo ndo unaweza ukawa mkamilifu, ukaitwa mtakatifu, ukaenda mbinguni. Ila as long as upo ndani ya this body flesh, huu mwili uliumbwa kwa ajili ya dhambi na mauti.
Okay.
Ndio maana Biblia inasema kila mwenye mwili ataonja mauti. Kwa sababu mauti hutokana na dhambi. So Prophet TB Joshua, mimi naamini yuko mbele za haki, mbele za Mungu. Kwa sababu he was an icon katika wokovu, katika Ukristo. Alikuwa amefanyika baraka na Mungu amemtumia sana. He was a real prophet of God. Though watu wengi walikuwa wanataka afanye kama wachungaji wengine wanavyofanya. Ila yeye alizaliwa tofauti, alikuwa tofauti, kila kitu chake kilikuwa tofauti, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
Okay.
Kwa mfano Yohana Mbatizaji alikuwa havai nguo, alikuwa anavaa ngozi.
Mbatizaji.
Katika Biblia alikuwa anavaa ngozi, alikuwa hali chakula, alikuwa yeye anakula asali na nzige tu.
Watu wakamshangaa, huyu jamaa vipi? So vitu kama hivyo, vitu vingine ni ufunuo ambao Mungu alimpa yeye peke yake. Sisi tusijaribu kumwedit Mungu. Mungu ndo anayejua zaidi.
Ko Prophet senior
Senior Prophet TB Joshua, kwa sababu ni ya umri wake, alikuwa ni mtu amesongea mbele kwenye umri.
Uliwahi kufika kwake?
Mama yangu amefika, mimi sijawahi kufika.
Kwa nini hukuwahi kufika?
Mungu hakunielekeza kwenda kule. Ni kwa mfano, kuna watu wa Mungu wengi ambao mimi wanani inspire wengi. Kuna mmoja anaitwa Benny Hinn, yuko Marekani, ila sina uwezo wa kumfikia, lakini haimaanishi ni jambo baya. Kama Mungu akitujali atafika. So kwa Prophet TB Joshua sikuweza kupata nafasi ya kufika kwa sababu direction ya huduma yangu ilikuwa inaendana na Prophet Ed Brunson. So Mungu alinidirect kwa mwingine. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kumchukua Prophet TB Joshua, kwa sababu ukiwa karibu na nyota iliyong'aa sana, nyota zingine ndogo haziwezi zikaonekana. So nyota kubwa ikiondolewa, zingine ndogo na sisi tutashine.
Okay.
Kwa ni majira ya vijana wengine na hao watu wengine watumishi wa Mungu, alikuwa ameshachukua the attention ya dunia. So Mungu amemuondoa ili na watu wa Mungu wengine na wao waonekane.
Sawa.
Yeah.
Unahisi unaweza kufika level alizofika yeye?
Sio nahisi itakuwa hivyo.
Itakuwa Nani prophet anaweza kujitabiria pia.
kabisa. Vizuri sana.
Inaweza kuwa
Na ili uwe prophet lazima kwanza ujitabirie. Yaani wewe una uwezo kwamba ukitamka neno linatokea kwanza maishani mwako. Kwa sababu hiyo tunaita we are testing the anointing. Upako uliobeba au neema ya Mungu uliobeba kweli inafanya kazi. Kama inafanya kazi ianze kwako kwanza. Ndio maana mimi siwezi nikaja nikamwambia mtu utakuwa bilionea kama mimi mwenyewe sijawa bilionea. Ila naweza nikasimama kesho nikamwambia pokea neema ya kuwa milionea. Kwa sababu I've touched money ambayo imefika in millions. So mtu anaweza akamfikisha mtu mahali ambapo ameweza kufika tu. Basi.
Sawa. Kwa hiyo ukimwambia mtu kwa mfano ukipokea,
Naweza nikakuombea ukafanyika, Mungu akafungua milango ya kufanyika milionea, inawezekana.
Inawezekana.
Vizuri sana. Naweza nikakuombea ukawa hata kama una ugonjwa. Unajua kwa nini inakuwa rahisi mtu wa Mungu kumwombea mtu ambaye anaumwa? Kwa sababu yeye haumwi.
Okay.
So na ile sehemu ya afya yangu nakupa wewe. Na wewe unapokea uponyaji.
Sawa. Tuingie kwenye maswali.
Twende.
Na kwa sababu wewe ni kiongozi wa dini, kwa kuna watu walitoka nje ya ushuhuda wako uliopitia.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu tu ni kiongozi, kwa wanakuuliza maswali mengi hata tofauti tofauti ambayo yahusiani hata na nini na ambacho ulikipitia wewe. Sawa.
Ndio.
Kuna mmoja hapa anasema na maswali yako Instagram, YouTube na Facebook.
Ndio.
Nimeanza Instagram.
Ndio.
Kuna mmoja anasema, je, kutoa sadaka makanisani ni sawa kama utaratibu au sadaka ni hiari ya mtu binafsi?
Biblia inasema usiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Judge mwenyewe sasa.
Kuna mtu umenikumbusha hapa, kuna mtu mmoja aliacha kusali kwenda kanisani.
Ndio. Ndio.
Na ni kwa sababu alikuwa hana kitu.
Ndio.
Fedha.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Yule mtu anaitwa Garambe. Interview yake watu wataijua.
Ndio.
Ilikuwaje? Ni kwa sababu kuna kanisa ambalo walikuwa wanasali, walikuwa wanapewa utaratibu wa wanapewa na nini ile barua, bahasha.
Ndio. Ndio. Bahasha.
Bahasha ile ndani unaweka kila kitu ulicho nacho.
Ndio. Ndio.
Alafu unaandika namba yako ya simu pale.
Ndio.
Lengo la kufanya vile alivyosema yeye ni kuwa wanakuwa wanapitia watu wote.
Ndio.
Waliotoa nini?
Waliotoa sadaka.
Waliotoa sadaka.
Ndio.
Sasa ile waga ni kila mmoja anapewa, kwa maana ya lazima kila mtu aweke pale.
Ndio.
Sasa yule bwana yeye alikuwa hana. Ilienda kama mara tatu.
Ndio.
Alichokifanya yeye sasa, kwa sababu imeenda siku ya kwanza hana, hana, hana. Ni kweli hana alivyokuwa anaelezea yeye. Ikabidi siku moja
Ndio.
Anafurahisha kidogo kwenye kuongea, lakini ni uhalisia.
Ndio.
Ikabidi andike jina lake.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Na namba yake ya simu.
Ndio.
Lakini ndani hajaweka kitu.
Ndio.
Kwa sababu alikuwa hana.
Ndio.
Umeelewa? Baadaye wakaja wakamtafuta, wakamwambia wewe umekuwa muuni, unafanya hivi na hivi na hivi na basi jamaa ikabidi aache kwenda kanisani.
Ndio.
Lakini aliacha kwa sababu ya aibu. Anahofia nisipotoa ile mara kwanza imekuwa hivi hivi na hivi na hivi. Ile ikamuondoa yeye kwenda kanisani.
Ndio.
Ile iko vipi? Ngoja kidogo.
Ndio.
Biblia haimtambui mtu ambaye hana kitu.
Inamtambua, inamtambua.
Hebu tueleze hilo kidogo.
Utoaji sio kuwa na kitu kwanza. Utoaji sio kuwa na vingi, labda niseme utoaji ni upendo. Huyo bwana kama kweli alikuwa anampenda Mungu, asingeacha kwenda kanisani. Inatokana na Kwa level yake ya kumpenda Mungu, kwa sababu Mungu hapimiwi katika utoaji wako. Ngoja nikwambie, ukitoa humsaidii Mungu chochote. Mungu haongezeki wala hapungui. Ni kwa ajili ya maisha yako wewe. Ni kama vile mtu akifunga, ufunge au usifunge, Mungu bado anabaki kuwa Mungu.
Yeah.
Ila maisha yako yanazidi kuwa hivyo yalivyo au yanazidi kudidimia.
Yeah.
So huyu anaweza akawa ni mazingira ambao walitumia, hawakutumia hekima kwenye hilo kanisa, ambayo uwezi ukamlazimisha mtu kutoa, sio lazima kutoa.
Yeah. Yeah.
Na uwezi ukampangia mtu kiwango cha kutoa. Hiyo mimi mwenyewe sikubaliani nayo. Na wala mtu sio lazima ushike bahasha ambao unapewa. Sio lazima. Unaweza ukasema bwana mimi sina kitu, kwani watakufukuza kanisani?
Yeye alisema ni utaratibu wa lazima.
Sasa kama ni lazima basi asingeandika hata jina lake, angetumia naye hekima tu kwamba bwana mimi sina kitu, chukueni bahasha yenu. Mimi nadhani hekima ndio ilikuwa inahitajika pale. Ila mbali na hivyo sijui, maana ni utaratibu wa makanisa. Makanisa yana mambo mengi Davis.
Ni kweli.
Kabisa.
Sawa, sasa kuna mtu mwingine kuna Instagram hapa anaitwa Feruz 37.
Ndio. Ndio.
Anauliza, kuchora tattoo ni dhambi? Kama ni dhambi, mbona mchumba yake kachora pajani?
Ndio. Ndio.
Second, ukiwa na mchumba yako katika mahusiano, je, ni ruksa kufanya tendo la zinaa kabla ya ndoa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Na anaendelea kusema hivyo. Kama akisema hapana, muulize yeye na yule girlfriend wake wanalala mzungu wa nne, maana kuna posti yake moja hivi.
Ndio. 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 Ambayo ni itakuwa ananifuatilia.
Huyu anaonekana anakuja na kufuatilia huyo.
Cha kwanza kabisa, mtu anabidi kufahamu kuchora tattoo sio haimfanyi Mungu chochote. Yaani Mungu abadiliki kwa Mungu kwa sababu hajachora yeye. Kuna dhambi aina tatu. Dhambi ya kwanza ni dhambi unajitendea mwenyewe dhambi. Davista, mimi nikienda kulala na mwanamke sasa hivi, Mungu amebaki kwa Mungu. Ila nimeutenda dhambi mwili wangu. Kuna dhambi ya pili ni pale ambapo nakufanyia ubaya wewe.
Yeah.
Mungu bado hiyo dhambi haimuhusu Mungu. Then kuna dhambi ya tatu ambayo pale unaanza kumtukana Mungu au kumkufuru Mungu au kuto kumwamini Mungu. Hiyo ni dhambi direct kwa Mungu. Sasa huyu anaongelea tattoo, ajui hiyo tattoo imechorwa lini. Cha kwanza. Kama tattoo hiyo imechorwa miaka 10 iliyopita.
Kabla ya kuokoka au
Na kwani lazima kuwa mwanamke ambaye ameokoka?
sijui.
Na basi.
Kuna swali hujalijibu, sijui umelijibu hapa kwamba yani kitaratibu sheria za dini, yani kabla hujaoa kushiriki tendo na hairuhusiwi.
Ambayo ni nini? Ndio. Hairuhusiwi. Hairuhusiwi. Sio sheria ya dini duniani kila mwanadamu.
Wewe mtu wako unashiriki naye ushiriki naye?
Hapana. Mimi afu naenda kutoa mahari wiki ijayo Arusha.
Ukija
Nilikuwa Arusha juzi. Kwa hiyo naenda kutoa mahari tena, narudi wiki ijayo.
kweli kweli. Kwa hiyo ushiriki naye mna muda naye gani?
Au sishiriki na miezi kadhaa. Ndio maana nataka nimuoe.
Miezi kadhaa. Sawa.
Sina hata miaka. Hata mwaka hujafika.
Toka umeokoka una miaka mingapi?
Miaka 7.
Miaka 7.
Ndio.
Na maana miaka 7 hujawahi kushiriki?
Nimeshawahi.
Ushawahi? Sawa. Kuna mtu mwingine hapa anaulizwa, unaweza kufungua kanisa Mwanza? Maana ulituambia una Arusha, Dar es Salaam na Dodoma.
Ndio.
Kauliza, Mwanza unaweza kufungua kanisa pia? Na kama inawezekana ni lini?
Inawezekana kama kuna uhitaji.
Unajuaje sehemu kuna uhitaji wa kufungua kanisa?
Wananifuataga wenyewe. Kwa mfano Arusha watu walikuwa wanakuja kwa wingi kutoka Arusha. Walivyokuwa wanakuja kwa hiyo ikabidi tu tufungue.
Au wanakuja kanisani?
Ila Mwanza sijapata ile convincing power ya kwamba lazima nifungue.
Sawa. Anauliza mwingine, muulize huyo Mungu yupo umbile gani? La kike au la kiume?
Anaitwa Baba.
Anaitwa Baba. Tafsiri yake ni kiume, si ndio?
Sasa wewe unadhani nini?
Mwingine pia anauliza, muulize hao aliowaona akidai ni Mungu na Yesu wanaonekana kwenye umbile la uzee au na huyo Mungu ali
Mungu sio mzee, hamna uzee katika Mungu. Kristo Yesu sio mzee. Vile Yesu alienda alipaa mbinguni akiwa na miaka 33. Basi ndio yuko hivyo hivyo.
Okay. Mwingine anauliza swali ambalo naona ni rahisi pia. Kunywa pombe ni dhambi au sio dhambi?
Dhambi sana.
Sijui ni mlevi atakuwa.
Sio dhambi bwana. Kunywa pombe haimuhusu Mungu. Unaweza
Nimuulize swali lako sasa sijui.
ni hivi, ngoja nielezeni kuhusu pombe. Biblia inaongelea pande zote.
Kuna sehemu ambayo Biblia ina convince kunywa pombe na kuna sehemu ambazo Biblia inakemea kunywa pombe. Pombe ni mbaya ambapo pale pombe ni mlango ambao Lucifer au mapepo huwa wanatumia kiurahisi, kwa sababu pombe itakupeleka kwenye dhambi.
Yeah.
Biblia inakukemea usinywe. Lakini pombe kama pombe haijawahi kuandikwa mahali ambapo ikasema ukinywa pombe ni dhambi, hamna kwenye Biblia.
Haipo.
Ila sijakwambia ukanywa pombe, tunaongelea kwa uelewa wa kiroho.
Yeah.
Mimi nataka niwe mwazi wa vitu.
Sawa.
Ukinywa pombe vishawishi vya kutenda dhambi ni vingi. Ni kama vile kuwa na hasira. Biblia haijakemea wewe usiwe na hasira, ila imekwambia uwe na kiasi, kwa sababu usikasirike au ghadhabika mpaka ukatenda dhambi.
Yeah. Yeah.
Katika Biblia kuna scripture inasema usinywe, msilewe katika mvinyo bali mlewe katika roho. Anaongelea kulewa, sio kunywa. Paulo huyo akamwambia mtoto wake Timothy, kunywa kidogo maana una maradhi ya tumbo. Lakini mimi kama prophet simuhubirii mtu anywe pombe, na kushauri usinywe pombe. Basi ushauri wangu, kwa sababu inakupeleka kwenye kutenda dhambi.
Ni kwa sababu
Pombe imevunja familia, pombe imeangusha uchumi wa watu, pombe imepeleka watu kuvunja makanisa, pombe
watu wasinywe pombe kwa sababu inawapelekea kufanya vitu fulani. Leo akinyanyuka mlevi fulani hapo akasema mimi nakunywa lakini nitajicontrol, Nisifanye hayo mambo, lakini akalewa, huyo vipi pia?
ndio. Ndio. Ubaya wa pombe itapunguza nguvu yako ya maombi.
Yeah.
Pombe itamfisha Roho Mtakatifu, itamreplace, itachukua nafasi ya Roho Mtakatifu ndani yako. Yaani pombe ina asilimia kubwa ya mabaya kuliko raha ya pombe katika Biblia imekwambia drink a little wine so that you can be merry, ili uweze kufurahia, kufurahi.
Yeah. Yeah.
Yaani pombe katika Biblia imesapotiwa tu kwamba inamfurahisha mtu, inamburudisha. Si unaonaga mtu akilewa anacheza, yani ile imeongelea Biblia.
Yeah. Anakuwa happy.
Lakini madhara ikasema, lakini madhara ya pombe ni mengi zaidi ya hiyo furaha yako unaipata ya muda mfupi.
Yeah.
So usinywe pombe.
Sawa. Mwingine anasema ni nabii mmoja tu aliongea na Mungu live ambaye ni Musa, naye hakumuona.
Hamna kitu kama hiko.
Ngoja nimalize swali. Ni nabii mmoja tu aliongea na Mungu live ambaye ni Musa, naye hakumuona. Aliomba kumuona akaambiwa hawezi kwa sababu atakufa.
Ndio.
Yeye ilikuwa vipi hakufa? Yaani wewe ilikuwa vipi hukufa?
Huyo mtu anayeongea hilo nani akamsome Ezekiel, asome kitabu cha Ezekieli, asome kitabu cha Isaya 6. Tuisome Isaya 6.
Sawa, unaisoma?
Dakika moja tu ili tusumbuane na watu, maana watu bwana wana cram maisha.
Sawa, sawa, hamna shida. Sawa.
Umesoma scripture moja kwenye Biblia, umeng'ang'ania moja. Kuna scripture kibao zingine ambazo zinazungumza tofauti na unachoongea.
Sawa.
Na hivi ndivyo makanisa yanavyopataga shida. Mtu alisomaga andiko moja tu akalishikilia hilo hilo, ndo maisha yake yote anaenda nalo na hilo hilo.
Yeah. Anaenda nalo hilo hilo.
Hii hapa Isaya 6.
Sawa.
Katika mwaka ule, hii hapa 6:1. Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi kila mmoja. Huyu jamaa alimuona Mungu.
Okay.
Akufa huyu.
Ila alimuona.
Alicho experience huyu na mimi nimekiona. Nimemwona Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi.
Sawa. Haya, swali lingine, nabii maana yake ni ufunuo. Ngoja nianze hapa. Biblia inaonyesha ni nani aliyekufa. Okay. Biblia inaonyesha ni nani aliyekusa, sijui kaandikaje, nabii wa mwisho. Aliyekuwa nabii wa mwisho, na kwa nini sasa hivi kuna manabii kila kona? Kati ya nabii yani akuja baada ya miaka kadhaa, huwa ni mmoja. Swali lake hajalinani vizuri. Haya, ngoja niruke swali lingine. Kuna zuio lolote katika kula baadhi ya nyama za wanyama, mfano nguruwe, nyoka, etc., au ni sawa kutumia aina yoyote ya nyama?
Biblia inasema chochote unachofanya pasipo imani ni dhambi. Kwa hiyo kama unaona kula nyoka ni sawa, kale.
Ila waamini kwamba kula nyoka ni sawa.
Eh?
Chochote unachofanya pasipo imani ni dhambi. Kuja kunifanyia mimi interview hapa kama uamini kwamba mimi ni prophet ni dhambi.
Ah, kwa kama mimi nimekuja kuzuga hapa.
Dhambi. So kama unakula nyoka, wewe jua kama kula nyoka ni sawa, basi sio dhambi.
Ni dhambi. Kwa hiyo mtazamaji anayetuangalia hapa ambaye haamini kama ni prophet,
Bora asiniangalie.
Anafanya dhambi.
Biblia inasema chochote unachofanya pasipo imani unatenda dhambi. Chochote.
Ni unajua kuna watu waga wanaenda mbali. Sijui, lakini ni shauri kitu.
Ndio.
Unaona kama hivyo wewe?
Ndio.
Kuna mtu anaweza akaona haitoshi kukaa kimya.
Ndio.
Yaani huwezi kumzuia mtu asikuamini.
Ndio.
Wala maki kuna ambao anakuamini, mwingine hata kuamini.
Ndio.
Lakini kuna yule ambaye hakuamini alafu anaona haitoshi.
Ndio, anataka kuongea.
Anaanza kutoa matusi.
Ndio.
Hivi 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 na hivi na hivi.
Ndio.
Huyo mtu hivyo vipi?
Mungu amrehemu.
Amrehemu.
Namwombea rehema kwa Bwana. Kwa sababu anapingana kwanza na kitu ambacho hakijui. Unajua, ngoja nikwambie Davistar. Mambo ya imani ni mambo ambayo yako very deep.
Bam.
Na ukija na akili ya haraka kumwelewa mtu aliyoko rohoni ni vigumu.
Okay.
Lazima hautoelewa. Biblia yenyewe ukiisoma kwa namna ya kimwili itakuchanganya. Biblia ukiisoma tu kwa ukasema tu ngoja nisome Biblia bila mwongozo wa Mungu au wa Roho Mtakatifu, huwezi kuelewa unachosoma.
Sawa sawa. Yeah. Okay.
Utachanganyikiwa.
Sawa.
So mambo ya imani yanahitaji watu walioko na imani pia.
Sawa. Niongeze kitu hapo.
Ndio.
Nafikiri ni tabia nzuri ukiwa na utaratibu fulani hivi naongea na wewe. Yaani unaweza kuona interview alafu pengine hujaipenda au yule ambaye anazungumza pale hujavutiwa na interview yake, yani sio lazima uandike vibaya au umseme vibaya au umtukane. Utusi. Kutusi ni dhambi. Umeelewa? Lakini huwezi jua wengine hawatukanwi bana, hata kama wako mbali wewe unaona kwenye screen hivi. Iko ipo hivyo. Umeelewa? Kwa nafikiri ni rahisi tu kwa sababu hata ukitukana pale, yani ni nini yani? Hakuna ambacho unakipata. Zaidi tu unajiongezea tu nani mwenyewe yani.
Exactly. Ni wewe mwenyewe, yani shida ni inakuja kwako, unaonekana una mauchungu yako moyoni, una stress zako. Haimsaidii mtu.
Si uangalie tu alafu uache kutoa lugha ambazo zisizofaa, na sio tu hapa, sehemu yoyote iwe kwenye unakopita huko kwenye mitandao, iwe mtaani, iwe wapi.
Kabisa. Alafu Davista, naomba niongezee.
Yeah.
Unajua hawa watu yaani kwa mfano, yaani watu mimi nashangaa. Hivi unajua kuna watu kama mimi ambao wameona vitu mamilioni ya watu.
Yeah. Yeah.
Labda tu kwa sababu hawajakutana na Davistar Mata kwa kumfanyia interview. Ila hapa Dar es Salaam, hapa Tanzania wapo watu wengi tu ambao wamechukuliwa katika roho na kuona vitu vya kiroho wengi.
Na tutakutana nao pia. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu. Na pia kama yani unajua pia kuna naiongea hii kwa sababu yani kama unaamini Mungu yupo, basi unashindwaje kuamini Mungu huyo anaweza katenda muujiza kwako wewe mwenyewe, wewe ambaye unaamini yupo? Kwa sababu kitendo cha kuamini tu Mungu yupo, maana yake unatambua uwepo wake na chochote ambacho anakifanya juu yako wewe. Na pengine mpaka kufika hapo kuna muda hujawahi kuzungumza naye, hajakupigia simu, lakini kimoyomoyo ukiwa unasali, unaswali hata kama ni mvuta bangi, lakini kuna muda waga unashukuru. Ah, Mungu nashukuru.
Kabisa.
Ukishukuru manake Mungu hajafa, yuko hai, kuna kitu kakufanyia hapo, bado unaamini.
Kabisa. Bado naamini.
Umeelewa maana yake nini? Anaweza kafanya kwa mtu yoyote.
Kabisa.
Umeelewa vizuri?
Kabisa.
Lakini ukikutana na mtu ukasema mimi nilifanyiwa hiki na Mungu, alafu ukakataa, yaani ukasema kwa mfano, Mungu hawezi kunani bana. Umeelewa? Yaani ni tafsiri yake ni kama yaani hata imani yako kwa Mungu pia inaweza kawa ni ndogo, kwa sababu unakuwa huamini kuna vitu fulani vikifanyika kwa watu wengine isipokuwa tu kwako wewe mwenyewe.
Ndio.
Umeelewa?
Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo swali lingine hapa kuna mtu anauliza, ulipokuwa ukienda vitani kuangamiza falme mbalimbali, je, ulizimaliza kabisa kwa kuwaua na kuzitokomeza, au ni ilikuwa ni kichapo tu na wanaachwa wakiwa hai, au ilikuwa ni wanauliwa kabisa?
Asilimia kubwa wamekufa. Na wakifa nilikwambia wanaenda motoni, lakini majini yani kuna aina tofauti za roho. Lakini kwa kifupi wengi, asilimia kubwa ya kufa, na wakifa ndo wanaenda kwenye ile hukumu ya kule tunapoita motoni, hell.
Sawa.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna viumbe vinavyoishi katika ulimwengu wa roho, alafu kuna viumbe Ambavyo viko vikishakufa katika ulimwengu wa roho vinatoweka, vinaenda kule motoni.
Yeah. Yeah. Jehanamu.
Hell.
Hell.
Jehanamu ni baadaye.
Huko wazee tukimaliza huko.
Kwa wakifa wanaenda kule. Yeah.
Sawa. Sasa swali lingine, kabla ya kuja kwa Yesu, walioishi katika kipindi cha nyuma wote wapo jehanamu?
Ndio. Ndio.
Anaendelea.
Ndio.
Na kama kuna walio mbinguni waliendaje ikiwa njia pekee ya kuingia mbinguni ni kupitia Yesu?
Ni kupitia Yesu. Well, kwa sababu Biblia inasema Yesu Kristo alivyofufuka, alifufuka pamoja na watakatifu. Wale watu wote ambao walikuwa wapo kwenye ile sehemu inaitwa paradiso ambao Biblia inaita kifuani mwa Ibrahimu. Katika kitabu cha Luka inaongelea hii story. Kulikuwa kuna Lazaro na tajiri, wote walipelekwa wapi? Motoni. Yaani walipelekwa, walikufa. Wote walivyokufa, Lazaro akajikuta yupo mahali panaitwa kifuani mwa Ibrahimu, tajiri akajikuta mahali panaitwa motoni, kwenye kuzimu, kwenye mateso. Lakini umbali wa kuzimu na paradiso ambao tunaitwa au kifuani mwa Ibrahim, paradise, ilikuwa ni kama hapa na pale, mnaonana, mnaongea.
Yeah.
Biblia inasema tajiri akamuita Ibrahim kutoka kuzimu, akamwambia mwambie Lazaro achovye maji kidogo aje kunipa. Then Ibrahim akamwambia kuna umbali na kuna bonde kati yetu mimi na nyie. Yesu alivyokufa alikaa kuzimu siku tatu akihubiri Injili. Yoyote aliyomwamini kule chini alifufuka naye.
Ah.
Biblia inasema makaburi ya watakatifu yalifunguka siku hiyo na watu walionekana kabisa watakatifu. Ipo kwenye Biblia.
Okay.
Mimi nashangaza huyu, anyways, tuendelee. Yeah. So Yesu alifufuka na watu.
Sawa.
Akina Daudi nani nani wote wako huko juu.
Sawa.
Yeah.
Swali lingine anasema, je, kama uwezo na neema hiyo ya kinabii alipata bure, je, na yeye anaitoa bure kwa watu ukiachilia mbali ibada za Jumapili? Anaendelea, nasema, naongelea mfano semina au mafunzo mbalimbali au hutoza kiwango fulani cha fedha kwa waumini kupata maarifa au mafunzo hayo?
Nina kitu kinaitwa chuo cha kinabii. Ni chuo kina usajili.
Hebu
Iko tu ndo nafanya usajili. Lakini mbali na hivyo kila kitu chote kinakuwa chuo cha kinabii.
rudia tena. Kiko wapi?
Ni mimi hapa. Mimi ndo chuo chenyewe.
Umesema kwa usajili nini?
Kuna kitu program ambayo inaitwa chuo cha kinabii. Ni mtu ambaye sasa anataka kwenda extra deep. Kwamba prophet, nataka sasa unimenta mimi hapa personally kwenye karama yangu ya unabii, na hiyo program inaitwa chuo cha kinabii.
Yeah, okay.
Mbali na hivyo sina chochote ambacho inatokeaga mara moja mara pale ambapo tunatangazaga bwana, chuo cha kinabii itakuwa tarehe fulani mwezi fulani.
Hiyo ni lini?
Kwa hiyo yoyote ambayo yuko interested sio lazima come.
Sawa.
Ila mimi natoa mafundisho yangu bure. Mimi nimeingia gharama za YouTube bure nyingi, tuna videos YouTube kibao, ila sijawahi kumfuata mtu nikasema hamna.
Okay.
So everything is free.
Sawa. Na
Alafu kitu kingine, watu hamna kitu, hamna waje kanisani.
Kanisani.
Hamna sijui ni chukua namba yangu utaniombea kwenye simu. People should come to church. Naomba niweke very clear.
Rudia tena.
Watu wanapenda kuombewa kwenye simu.
Yeah.
Kwa bahati mbaya Mungu hajanipa neema hiyo, siwezi kumwombea mtu kwenye simu. Mimi mwenyewe sihisi kama nakuombea, nahisi kama we are just playing, tunacheza.
Yeah.
Ila tukionana hivi inakuwa na nguvu zaidi. So karibuni ibadani.
Watu walioko nje ya nchi.
Watu walioko nje ya nchi tuna group ambalo hilo group ndio pale ambapo sasa kuna very few days. Kama sasa hivi kuna watu 250 ambao wapo kwenye hilo wanataka kuongea na mimi, ila nashindwa, napata ugumu kuhudumia kwenye simu. So kila ni neema na yenyewe inahitajika kuelezana na mtu kwenye simu, It needs grace. But
Hao watu wako kwa muda mrefu au?
wapo wengine ambao tumeongea, nimeongea na watu karibia 100 na then kuna 200 wengine, 250 wengine, na list inaendelea kuongezeka ambao walikuwepo kabla yako Davista, na sasa hivi umekuja na watu wengi.
Yeah. Okay.
Juzi kanisani tulikuwa na ushuhuda, mtu ameokoka kupitia channel yako.
Kuna ile ombi tulifanya pale wote.
Eh.
Amekuja yeye na familia yake nzima hapo kanisani sasa hivi. Hata jana alikuwepo ibadani Jumanne.
Okay.
Akasema nimeokoka kupitia channel ya Davistar Mata. Kuanzia leo mimi nitakuwa nasali hapa. So tupo nao pale watu, sio huyo tu, kuna familia nyingine iko pale.
Amen, amen, amen.
Watu familia kama tatu hivi zimekuja ndani ya wiki iliyopita.
Yeah.
So Mungu akubariki sana.
Okay. Amina. Na sasa naingia katika maswali ya YouTube.
Sawa.
Anauliza hivi, atueleze kuhusu mavazi kwa sababu siku hizi prophet wanatuchanganya.
Ndio.
Baadhi yao wanatuambia suruali na mapambo kwa wanawake ni dhambi.
Ndio. Ndio.
So akirudi huko kwa Bwana atuulizie hilo, maana limekuwa tatizo kubwa.
Ndio. Sasa wakati Bwana ananiita na kunichagua na kunionyesha haya yote, nilikuwa kama hivi. Sasa ukitaka yani nilikuwa hivi nilivyo. Yaani maono yangu na hizo experience zangu zote, mimi nilikuwa hivi. Mimi sijawahi kubadilika.
Yeah.
So sidhani kama Bwana ana shida na hivi vitu. Angekuwa na shida,
Alafu kuna muda ulikuwa umevaa boxer sijui usiku. Siku ile umepaa sijui nini siku ile au
huhitaji kuiongea sana, lakini ilikuwa vile.
sasa ulituelezea hapo kwamba ilikuja tu ghafla upo katika mazingira
Nilichukuliwa katika maono nikiwa usiku saa 10 usiku, nipo nyumbani. Ndio maana nikasemaje, Mungu, sisi wote hapa tutakubaliana tushaye kumwabudu Mungu au kumsifu au kutaja jina la Mungu tukiwa bafuni wakati tunaoga.
Yeah.
Wengine tunaimbaga hadi mapambio wakati tunaoga.
Ua. Yeah.
Wengine huwa tunaimbaga hadi mapambio na kuimba sifa wakati tunaoga.
Yeah. Yeah.
Ila hiyo hatuonagi kama Mungu labda atakasirika wakati uko uchi bafuni na unamsifu Mungu.
Yeah. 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 Unaona sawa.
Unaona sawa, ila mwenzako amevaa jeans unamkemea.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.